Kibao utakutana na jali, misiba na vilio, nyumbani hawatakujali, watakutenga wenzi, lazima utashinda mikosi balaa.
Ikiwa tayari ni saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki, Jumamosi tulivu kabisa ya mwisho ndani ya mwezi wa 7 2019, ya tarehe 27 ya mwezi wa 7 2019. Ni saa nyingine tena tulivu kabisa, ni saa ya neno la uzima, ambapo ni kipindi kinachokujia kila siku za Jumamosi muda na wakati kama hapa wa leo, kuanzia saa 2 kamili mpaka 3 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Ni kipindi ambacho kinaletwa na mchungaji Ludovick Kwezi wa huduma ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote, ambapo kanisa likiwa linapatikana ndani ya Bariadi, mtaa wa Majahida, lakini kwa hapa wilayani Maswa kanisa liko linapatikana ndani ya barabara, kama vile ukiwa unaelekea Mnadani, basi hii hapa huduma iko inapatikana maeneo ya pale Mnadani, ambapo watumishi wa Bwana na wachungaji wake basi wako pale kuhakikisha kwamba wanaendeleza huduma ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote, ambapo ukifika pale basi upako unapatikana, ambapo kuna watumishi wa Mungu ambapo wanatumia kwa kiwango cha hali ya juu sana na Mwenyezi Mungu. Nikualike saa hii mpaka 3 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Langu jina ni Dani Joseph Manyanga, lakini saa hii nawaona watumishi wa Bwana wako ndani ya Radio Sibuka FM kuhakikisha kwamba nakuletea neno la uzima kuanzia saa hii mpaka 3 usiku. Kuwa na imani tutashinda, kwa sababu siku zote dua la kuku haliwezi likamfikia mwewe. Watumishi wa Bwana, karibuni sana.
Asante, asante.
Habari ni za Bariadi?
Njema kabisa. Ndiyo kabisa, tunakushukuru kwa sababu umetukaribisha kwenye redio ya Sibuka.
Karibu sana.
Lakini pamoja na hayo, nichukue nafasi hii kuwasalimu watu wote wanaotusikiliza katika redio hii ya Sibuka FM ambayo inapatikana hapa mjini Maswa, na ninaamini yale tunayoyafundisha yanaweza kawa ni baraka kwao pia, na tumepata shuhuda kede kede kwamba tangu tumeanza kuna watu wameanza kuona mkono wa Bwana. Kuna ushuhuda mmoja ambao tumeupata. Ndugu mmoja alikuwa na matatizo ya kiafya. Unajua sehemu nyeti zikipata matatizo inakuwa ni shida. Lakini siku tuliotoka hapa ya wiki tulipotoka hapa juzi tu, hapana, makao makuu.
Makao makuu hayo. Makao makuu ya nchi.
Ndio. Jamaa alikuwa ameharibikiwa sana, lakini baada ya maombi tuliomba hapa leo asubuhi ametupigia simu anasema mambo shwari.
Mambo shwari.
Nikamtukuza Mungu, maana hiyo sehemu ni nyeti zaidi.
Huko bana ni Ikulu.
Haleluya.
Huko ni Ikulu. Kwa hiyo kama ni ulinzi ni wa kutosha.
Basi nichukue nafasi hii kuwasalimu Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi sijaja peke yangu, nimekuja na viongozi wa kanisa letu ambao nimeambatana nao, na watajitambulisha kwa majina yao na kisha tutaendelea. Karibuni.
Asante, tunashukuru mtumishi wa Mungu. Napenda niwasalimu wasikilizaji wetu wa kipindi hiki cha Saa ya Uzima, wasikilizaji wa Sibuka FM Radio, niwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini kipindi hiki kimekuwa ni baraka kwa maisha ya wengi. Wengi wamekuwa wametupigia simu kwamba kuna mambo ambayo Mungu amekuwa akitenda kwenye maisha yao na kwamba kuna changamoto ambazo kwao zimeshindikana. Na tuko hapa kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba hiyo changamoto iliyoshindikana inakuachia.
Amen. Nimkaribishe tena mchungaji wa kanisa la Maswa. Bahati nzuri tunaye naye hapa, naye ajitambulisha na kisha hawasalimu. Karibu kiongozi.
Ninashukuru kwa mafuta wa Bwana, ninashukuru sana nami leo nimepata nafasi ya kuwemo mahali hapa. Nadhani ni baraka sana na ni nafasi ya kipekee sana. Si rahisi kuambatana na mtumishi wa Mungu ambaye ana upako ukatembea katika uinjilishaji katika maeneo kama haya. Mimi nashukuru kwa wale wasikilizaji wetu wapendwa ambao wamekuwa wakitufuatilia toka siku ya kwanza tumeanza utaratibu wetu wa uinjilishaji kupitia redio. Niwakaribishe sana. Kwa jina ninaitwa Mwinjilisti Davis, ni kiongozi ambaye ninaongoza kanisa la Maswa la Ukombozi wa Kristo hapa Maswa. Tunapatikana pale eneo la Mnadani kwenye ukumbi wa Afrika Sana. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu tunapoenda kufungua kipindi chetu, mtumishi wa Mungu anapoenda kuongelea maeneo mbalimbali.
ya kiroho, anapoenda kugusa maeneo mbalimbali katika mahubiri yake. Naomba utufuatilie leo, kuna kitu kipi ambacho Mungu anaenda kufanya kupitia mtumishi wake. Karibu sana.
Amina. Niombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako. Umekuwa pamoja nasi tangu siku ya kwanza kwenye ibada hii takatifu. Tumeona mkono wako, tumeona ukiwaponya watu wako na ukiwahudumia. Nami naamini hata leo itakuwa ni siku ya tofauti kwa watu wako pia. Kila yeyote ambaye atatusikiliza na kutufuatilia, ninaamini mkono wako utakuwa juu yake. Na ruhusu Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, na kila maneno ambayo tutayatamka basi yawe na upako wa kuwaponya watu wako na kuwafungua na kuwafanya waponywe katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu utatenda. Amen.
Amen.
Basi leo utaratibu utakuwa tofauti kidogo na wiki iliyoisha, kwa sababu wiki iliyoisha tulitoa nafasi kubwa sana kwa watu wanaotusikiliza na walipiga simu nyingi sana. Lakini leo tutaanza kujifunza, afu baadaye tutawapa namba za simu, utatuambia tatizo lako pia nasi tutakuombea. Leo tuanze na somo moja kwa moja. Somo moja kwa moja. Kuna mambo ambayo leo nataka nianze nayo. Kwa mfano, ndugu yangu mpendwa, watu wengi wamekuwa na matatizo ambayo tunasema ni matatizo ya kurithi. Na kwa kuwa yamekuwa ni ya kurithi, watu hao wameona kana kwamba ni sehemu ya maisha yao. Wakafikia kiwango wakaamini kwamba matatizo hayawezi kutatuliwa. Lakini kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kila kitu kinawezekana.
Yes.
Nianze na kiongozi hapo Pastor Inju. Hebu tueleze, kwa sababu umekuwa shuhuda kwa watu ambao walikuwa na matatizo ya kurithi yaliyo wengi, na baada ya kuwaombea kuna mambo yametokea. Wewe unaweza ukawaelezaje wale wasikilizaji wetu wanaotusikiliza wa redio ya Sibuka hii, kipindi chetu cha Saa ya Neno la Uzima?
Asante baba. Mimi toka nimejiunga na kanisa la Ukombozi nimeona watu wengi wakifunguliwa kutoka kwenye matatizo haya ambayo yanaitwa matatizo ya kulisi, magonjwa ya kulisi au matatizo ya kulisi. Leo watu wengi sana wanasumbuliwa na matatizo ambayo chanzo chake hawakijui. Mimi nimeshukuru sana, ninajua ni fursa ya kipekee sana kwa watu ambao wanatusikiliza, maana ni tatizo ambalo limekuwa likishika wengi na kuwatesa wengi sana leo. Watu wengi leo wanasumbuliwa na matatizo ambayo yana msingi katika koo zao. Kwa hiyo unakuta kizazi kimoja kinalisi au mtu mmoja analisi, anaendelea anaendelea, yanakuwa na mnyororo wa namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa neema ya kipekee sana nikiwa ni kiongozi katika kanisa hili la Ukombozi, mara nyingi nimekuwa nikiona watu wakitoka kwenye vifungo vya magonjwa ya kulisi kwa namna ya ajabu sana. Mungu ametenda kupitia mtumishi wake kwa namna ya ajabu sana. Kuna neema ya kutoa watu kwenye vifungo vya namna hii, magonjwa ya kulisi, matatizo ya kulisi. Koo nyingi leo zina matatizo ambayo chanzo chake hakijajulikana, matatizo ya kulisi yanayotembea na watu wa ukoo huo au wanaotembea na watu wa familia hizo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana, ninajua hata wewe unayetusikiliza yamkini huko sehemu ni sehemu ya tatizo hili. Watu wengi leo wanasumbuliwa na matatizo haya. Kwa hiyo unakuta kuna mnyororo ambao umemfunga tayari, anateseka, anatembea na matatizo haya, na kama hujagundua kwamba tatizo langu ni tatizo la kulisi, ni tatizo ambalo lina mzizi katika ukoo, kuna fulani aliwahi kupata shida akaugua kama mimi ninavyougua leo, huwezi ukapata deliverance, huwezi kufunguliwa. Lakini kwa neema ya tofauti sana, kwa namna tofauti sana, Mungu anamtumia mtumishi wake. Mungu ameachilia neema hii kwenye madhabahu ya ukombozi wa Kristo. Tunamuona Mungu mara zote, mara nyingi akiwafungua watu kutoka kwenye vitanzi hivi, kutoka kwenye nila hizi za matatizo ya kulisi.
Ndio. Ni kweli kiongozi, kuna watu wengi wamefunguliwa kutoka kwenye haya matatizo, lakini tuangalie Biblia vizuri kidogo. Hebu tufunue kwenye kile kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 11 haya ya 30. Mwanzo sura ya 11 mstari ule wa 30. Mwanzo sura ile ya 11 mstari ule wa 30. Nadhani wewe ambaye unatusikiliza, kama una Biblia yako unaweza ukafunua hapo tuone, je, kuna watu ambao waliwahi kupata matatizo kama haya? Je, Mungu aliweza kuwafungua, kuwatoa kwenye mateso? Hebu tuangalie hapo Mwanzo sura ile ya 11 haya ile ya 30.
Nitasoma mtumishi wa Mungu. Biblia inasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto.
Ndio.
Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa wanawe, na Sarai mkwewe mke wa Abraham wanawe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko.
Amina. Tunajifunza kitu kimoja. Biblia inasema kwamba Sara alikuwa tasa. Maana yake Biblia inaongea kwamba Sara alikuwa nani? Alikuwa tasa. Tunajaribu kutafuta yale tunasema matatizo yale ya kurithi. Kwa tunaona kwamba Biblia inasema kumbe utasa wa Sara unavyoonekana ulitajwa kwenye Biblia. Lakini kitu cha ajabu kinanishangaza, Sara huyu alizaa mtoto mmoja katika kuchelewa. Akamzaa Isaka. Naye Isaka mkewe naye alikuwa tasa kwa kipindi. Bado tukaona Isaka naye akazaa mapacha wawili, mmoja wapo anaitwa Esau, mwingine anaitwa Yakobo. Yakobo naye mkewe naye alikuwa tasa, Biblia inaeleza. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe magonjwa ya kurithi yapo kibiblia. Magonjwa ya kurithi yapo. Kwa hiyo kama yapo kibiblia inasema, maana hata na sisi hayo magonjwa tunayo. Sasa kuna watu ambao ni matasa. Unakuta kuna utasa wa kurithi, kuna unakuta mwingine ana magonjwa ya kurithi, labda upofu wa kurithi, kuna mwingine ana magonjwa ambayo yameshindikana ni ya kurithi. Sasa wewe unatusikiliza, najua napoongea namna hii unaweza ukawa unanielewa vizuri kwamba kwenye ukoo wenu kuna magonjwa ambayo ni ya kufanana fanana, kuna matatizo ambayo ni ya kufanana fanana. Shangazi yake alikuwa na tatizo fulani. Kwa mfano, kuna unakuta ndani ya familia unaweza ukajikuta wanawake madada waolewi. Yaani unakuta shangazi hawakuolewa, wamezalia hapo nyumbani. Na wewe umezaa watoto wako wa kike hawajaolewa na umezaliwa hapo nyumbani. Na sasa staili ya namna hiyo ukifuatilia utakuta ni mwendelezo. Tunasema hilo ni tatizo la kurithi. Ninapoongea namna hii kuna watu wanajaribu kunipata picha. Sijui kama naeleweka vizuri viongozi wangu.
Amen, amen, amen.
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 Unaweza ukaelezaje hapo? Huenda unaweza ukafafanusha vizuri. Haya mambo yapo haya ya kurithi. Kiongozi hapo.
Ndio, matatizo ya kulisi yapo na yamesumbua watu wengi kweli, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa mashuhuda kwenye huduma yetu.
Ndio.
Watu wengi wamekuja wakisumbuliwa na matatizo ambayo yamekosa majibu, na kweli walipofika kanisani baada ya kuombewa chanzo kilijulikana.
Ndio. Ndio.
Maana wengi anakuja labda anasema mimi ni tasa, lakini baada ya kuombewa mtu chanzo kinaweza kikajulikana kwamba bibi yake naye alisumbuliwa na hiyo roho ya utasa.
Akazaa kwa akiwa amechelewa.
Akazaa akiwa amechelewa
Naye baada ya maombezi naye akapata mtoto.
akapata mtoto.
Na kuna wengine unakuta unapata labda anaweza akazaa mtoto mmoja.
Amen.
Halafu na mtoto wake naye akazaa mtoto mmoja.
Mmoja
Na mjukuu naye akazaa mtoto mmoja.
mmoja,
Lakini tatizo si kana kwamba ule ni ugonjwa. Hayo tunasema ni matatizo ya kurithi.
matatizo ya kulisi.
Endapo yanaweza yakapata tiba ya kiroho, yule mtu anaweza akafunguka na akazaa zaidi, kwa sababu ni roho iliyojificha mle ndani ya damu kuzuia.
Akafunguka. Amen.
Hivi vitu vipo. Kuna wengine wanashuka mgongo. Unakuta babu alikuwa na tatizo la kushuka mgongo, baba naye ameshuka mgongo, na mtoto naye anashuka mgongo.
Amen.
Hayo nayo ni matatizo ya nini? Ya kurithi.
Ya kulisi.
Ni mapepo yanatembea katika channel ya nini? Ya ukoo ama ya familia. Sasa hayo ndio leo tunataka kudili nayo. Kama kuna mtu ana matatizo ya namna hiyo, hayo ndiyo tunayofanya nayo kazi, tunashughulika na hayo kuwatoa kwenye mateso watu. Maana sisi tunadili na mambo matatizo sugu, tunadili na matatizo sugu. Yaani matatizo mepesi, kama unaona ni mepesi basi unaenda hospitali, watu wa biolojia watakusaidia. Lakini yale unayoona ni sugu, umeenda hospitali, wamekufanyia operation, uende wamekata ule mgongo wameupunguza, lakini baada ya siku mgongo tena unashuka.
Inuka tena.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema kwamba hapo ndio wakati wake mwisho, kwamba unaposikia maombi haya, hapo unaposikia sauti hii, ukiamini ukashika redio yako wakati wa maombi, utashangaa tatizo hilo linapotea, litaisha taratibu. Unashangaa ukienda kujisaidia hakuna cha kushuka mgongo tena, unakaa uko vizuri.
Amen, amen. Amen.
Kuna saa nyingine utasa, unakuta labda ni tasa, haujawahi kuzaa, kumbe na bibi yake alikuwa na hilo tatizo.
Amen.
Tukishafanya maombi namna na ukaamini, ama ukaja ukaonana na sisi uso kwa uso, tukakuwekea mikono, naamini tatizo litapotea kabisa. Kama unaamini kabisa kwenu kuna roho ya utasa inawafuatilia, njoo ukutane na uso wa mtumishi wa Mungu moja kwa moja. Karibu sana. Tunaweza tukaendelea kidogo kufuatilia maandiko tena. Hebu tuangalie Biblia inasemaje tena kwa habari ya nilielezea hapo. Angalia kwenye kitabu kile cha Samueli, tunamuona naye Samueli wa kwanza 1:16, utamuona kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hana, naye alizaa akiwa amechelewa. Hii ni roho. Ndio maana walipoomba alipata mtoto. Utaangalia kitabu cha Samueli pale wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 16.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ndio, endelea.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukaona hata Hana alikuwa na ugonjwa, alikuwa na utasa wa kurithi. Ndio maana alipoombewa lile pepo lilipotea, akapata mtoto. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna uwezekano wa kuombewa ukapona, ukatoka kwenye matatizo. Sijui wenzetu mnasumbuliwa na haja gani? Sijui. Wakati tutakapofika kwenye kiswala la maombi, tuna dakika kama 10 hivi. Kama 10 ambazo tutawaruhusu kupiga simu na una tatizo tutakuombea. Amen.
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 Mungu anaahidi, anasema yale magonjwa ya kurithi au matatizo, Mungu anaahidi, anasema matatizo hayatakuwepo endapo tutamwamini. Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26. Kutoka 23 mstari wa 26. Ndio.
Tasoma.
Kwa habari ya utasa tuangalie.
Biblia inasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Ndio. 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 Kuna kitu ambacho watu wengi hawaelewi, kwamba Mungu haruhusu mtu kupatwa na majanga na matatizo. Watu wanapopatwa na majanga kama hayo wanasema ni mapenzi ya Mungu. Mungu hana mapenzi kwenye mambo ya uharibifu.
Amen.
Mungu amemuumba mwanadamu amekamilika. Anasema nendeni mkaongezeke, nendeni mkazae na mkaongezeke.
Amen.
Sasa unakuta mtu anakuwa tasa kwa sababu bibi yake alikuwa tasa, labda bibi yake mdogo alikuwa tasa. Anasema kwenye familia yetu ni kawaida, hamna shida, haya ni mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Huyo ni ibilisi amejificha kwenye damu zenu, amejificha kwenye ukoo. Napoongea namna hii, moto wa Bwana ukaingia kwenye tumbo lako, likavunjwe agano hilo la bibi ambalo lilifanya linalofanya msiweze kuzaa kwenye familia zenu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen.
Chanzo hasa cha matatizo ya kurithi ni roho za mizimu. Roho za nini?
Za mizimu.
Za mizimu. Hapo ndio tunataka tuingie. Chanzo kikubwa ni roho za mizimu. Babu, mababu walikuwa wakitambikia mizimu, wakaweka maagano kwamba mimi nataka niwe tajiri, lakini familia yangu isipate watoto, ili mradi miwe nini. Kuna mwingine tulikuwa tunamuombea, tukasikia babu anaongea, mzimu wa babu unasema hivi kwamba mimi niliweka agano kwamba naweka uzao wangu usizae, ila mimi nitajirike, na nitajirike mimi peke yangu, asije akatajirika mtu mwingine.
Tajiri.
Angalia agano kama hilo. Kwa hiyo akawa anamwaga damu kila mwezi, anamwaga damu kila mwezi, na kweli tumekuja kufuatilia, yani wakizaa sana mtoto mmoja, na penyewe mtoto wa kiume azaliwi katika ile familia. Akizaa anazaliwa mtoto wa kike, wa kiume azaliwi, kwa sababu babu aliweka agano, kwa sababu anajua akizaliwa mtoto wa kiume kwenye ile familia atatengeneza ukoo, kwa hiyo agano litakufa. Kwa hiyo mtoto wa kiume hazaliwi katika ile familia. Kuna familia nyingine ambazo hazizai watoto wa kiume, kwani kwa sababu kuna agano. Unakuta babu aliweka agano kwamba yeye atakuwa tajiri peke yake kwenye ukoo mzima. Maana yake akizaliwa mtoto wa kike anakwenda nje, anazalisha ukoo mwingine, huyu haina shida. Lakini anaposema naweka agano kwenye uzao wangu, maana yake hataki mtoto wa kiume azaliwe. Kwa hiyo unakuta familia ile inakuwa maskini. Kuna kona magonjwa fulani yanayosababisha iwe hivyo. Watu wengi hawaelewi. Kuna maagano ya ajabu sana. Kuna maagano ya ajabu yanafanywa.
Amen.
Kwa hiyo unakuta chanzo cha matatizo makubwa ya mambo haya ni roho za mizimu.
Amen.
Ndio unaposikia tunarithi, maana yake tunarithi kama babu zetu walivyokuwa, tunarithi madhaifu yao, tunarithi matatizo yao. Ndio maana unakuta tunaingia kwenye matatizo. Sasa haya matatizo Mungu peke yake ndiye anajibu. Hakuna daktari wala mganga anaweza akatatua haya matatizo. Ukienda kwa mganga atakwambia hebu toa kitu fulani umfurahishe babu yako aliyefariki, aliyekufa, yani mzimu. Kwa hiyo unajikuta unazidi kufanya maagano yale yale. Ndio matatizo yanayosumbua watu wengi leo. Kwa hiyo dawa ipo, tunayo, na ndio maana tunasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 15:13, kila pando ambalo halijapandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Amen.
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 Sijui nyinyi mnaelewaje viongozi, watumishi wa Mungu kuhusu habari ya mizimu hii na athari zake hasa, kwa sababu sisi tunafundisha na tumekuwa tunasema tuko kwenye tunasema tunafanya kiroho, lakini bado kimwili tunapata majibu. Sasa tumekuwa tunaona mambo yanatokea ya hadharani.
Mashetani yanaongea, watu wenyewe wanaongea, na tunapoomba matokeo yanatokea. Mnaweza mkawaambia nini watu wanaotusikiliza, ndugu zangu wapendwa? Karibu kiongozi hapo.
Amen. Mimi nipende kuongelea kwamba watu wengi wanachukulia kawaida matatizo.
Ndio.
Unajua kuna matatizo ya kawaida, lakini kuna matatizo ambayo sio ya kawaida. Sasa matatizo ambayo sio ya kawaida yana msingi wake au yana chanzo chake.
Ndio.
Matatizo ambayo unaenda hospitalini labda unaenda kutibiwa alafu tatizo linakuwa linajirudia, ujue hilo tatizo sio la kawaida. Hilo tatizo ni la kulisi. Huenda babu yako alikuwa nalo, bibi yako alikuwa nalo. Sasa haya matatizo yamekuwa yakiangamiza watu wengi sana pasipo kujua siri hii tunaowafundisha leo. Msikilizaji, mimi nikwambie kwamba kama una tatizo sugu kwenye maisha yako, ujue hilo tatizo sio lako, lina chanzo, umelilisi.
Umeririthi. Ndio.
Unaweza ukaona kwamba kuna kitu kimoja wanasema kwamba historia waga ina tabia ya kujirudia. Ina maana usiposhughulika na kile kilichomuua babu, kilichomuua bibi, kilichomuua mjomba, shangazi, usiposhughulika na hicho kitakuua na wewe.
Yes. Kweli kabisa.
Maana historia waga ina tabia ya kujirudia. Sasa tumeona watu wengi wakiangamia, maana sisi tumekuwa ni mashuhuda pale kanisani, wengi wamekuja na magonjwa. Mfano baba, nitoe mfano mmoja, baba mtumwa wa Mungu, kwamba kuna kaka mmoja amekuja pale kanisani akisumbuliwa na kichwa. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana, ameenda kutafuta msaada kila mahali, ameenda kutafuta, ameenda mpaka Bugando, lakini hakuna chochote, hawaoni chochote, lakini yeye anakuambia kuna vitu vinatembea kwenye kichwa. Yaani anasikia maumivu ya ajabu sana. Baada ya kuja pale kanisani, ile kuja kuombewa na mtumishi wa Mungu, ikajulikana chanzo, kumbe ni mzimu. Mzimu ndo namtesa, lakini yeye alikuwa hajui kwamba anateswa na hiki kitu. Akienda kwa waganga wanamdanganya tu, toa hiki, toa hiki. Mimi nisema kwamba, nielezee kwamba mizimu ni mapepo.
Ndio.
Mizimu ni mapepo ambayo anakuwa anapewa sadaka.
Yanatembea kwenye channel ya ukoo ama channel ya familia.
Channel ya ukoo au familia.
Ndio.
Sasa hii mizimu waga inajifanya kana kwamba inasaidia watu, lakini lengo sio kusaidia, lengo ni kuangamiza. Sasa wengi leo tunajiingiza kwenye mizimu, kumbe tunajiingiza kwenye uangamivu mkubwa, lakini sisi hatujui. Unajua mizimu inaonyesha kana kwamba inasaidia mwanzo, lakini mwisho ni kukuangamiza. Maana mizimu ni shetani mwenyewe amejificha hapo. Nakwambia wewe msikilizaji unayotusikiliza, hebu changamka, njoo kwenye kanisa letu. Kama umekuwa na matatizo haya ya kulisi yanakusumbua, hebu njoo. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na ulevi. Unaweza ukakuta babu alikuwa ni mlevi.
Yes.
Sasa na wewe unajikuta unasumbuliwa na ulevi, hutaki kuacha.
Unajitahidi kuacha, unajikaza, lakini inashindikana.
Unajitahidi kuacha lakini unajikaza lakini inashindikana.
Yes.
Uzinzi.
Amen, amen, amen.
Hata uzinzi.
Naona upako unatutembelea hapa studio. Amen, amen, amen.
Unakuta mtu ni mzinzi, yani akimaliza kufanya anaumia,
Ni mzinzi.
Najilaumu.
anajilaumu, anajikaza, alafu baadaye anashangaa ameanguka tena.
Analaumu. Ameanguka tena. Sasa unakuta hataki, inamsukuma
Si kana kwamba anataka yeye, kumbe kuna nguvu fulani inamsukuma kufanya. Kumbe babu yake alikuwa na wanawake 70.
70.
Yes.
Au babu yako unaweza kukuta alikufa kwenye ulevi, alifia kwenye ulevi, yani ulevi ulimuua, au bibi ulevi ulimuua.
Sasa
Sasa kama usipochukua hatua ya kuja kufunguliwa, kutafuta nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye hilo teso, hakika utaangamia kama babu.
Ndio.
Maana historia wage na historia wage na tabia ya kujirudia.
Yes. Ndio.
Ukuta kama kwenye ukoo kuna roho ya kupanda na kushuka kwenye biashara kimaisha, kwenye ukoo kuna watu ambao koo zao waga wanapanda alafu wanakuja kushuka zero kabisa.
Ndio, kwenye biashara hiyo au kimaisha. Aha.
Labda wanaanza kufanikiwa, yaani wakianza kufanya mambo wanaonyesha hali ya kufanikiwa, wanaenda wanaenda wanaenda, lakini wanakuja kushuka, wanakuwa zero kabisa. Hayo ni matatizo ya kulisi. Unaweza kukuta babu alionyesha hali fulani ya kufanikiwa alafu akaja akafilisika. Sasa usipochangamka kutafuta msaada kushinda hiyo roho, hey, utakaa utoke hapo.
Sasa niongezee hapo kimaandiko.
Amen.
Unajua ni kwa nini tunasema baraka ya Ibrahim, Isaka na Yakobo?
Na Yakobo.
Kwa nini? Kwa nini tunasema baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Tunasema baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa sababu chanzo kina nguvu.
Yes.
Amen.
Chanzo kina nini? Kina nguvu.
Kina nguvu.
Kama babu yako alianza vibaya, usije ukajidanganya kwamba wewe utakuja kufanikiwa kama hutavunja roho ya babu.
Amen.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kurithi matatizo ya rithi yana nguvu sana, eh?
Wataweza kurithi.
Yes.
Hayo ni mapepo ambayo yanakuwa yanatembea kwenye chini na yanakudanganya kana kwamba yanakusaidia, kumbe hakuna chochote. Kazi yake ni kukudanganya danganya, alafu mwisho wa siku ni kama mbuzi wa Christmas.
Yes.
Unapewa majani, unapewa chumvi, maji mazuri, lakini Christmas unajua kwamba wanakuchinja.
Mizimu inakuwa inawatunza watu kama mbuzi wa Krismasi au Pasaka.
Unajua
Yes.
Mizimu inakuwa inakutunza, kwa hiyo inakuwa inakuhudumia na kuhudumia, wewe unafikiria uko salama, kumbe yenyewe lengo lake ni kukuangamiza, ni kukuua kama babu yako ilivyomuua, ni kukuua kama shangazi ilivyomuua. Amen.
Amen.
Sisi tuombe wasikilizaji.
Tuishie hapo kiongozi, tumruhusu kiongozi hapo.
Amen.
Mizimu madhara yake.
Asante baba.
Ndio.
Mimi nashukuru sana baba. Naona tunaenda kwenye kiini kabisa. Naona mambo yanaanza kuwa mazuri.
Ndio. Ndio.
Maana haya ndiyo matatizo ambayo yanawasumbua watu wengi sana. Mimi nipende kusema kitu kimoja baba, umegusa sehemu ambayo nadhani kila ambaye anatusikiliza sasa hivi anaweza kawa kwenye connection ya hilo tatizo. Watu wengi leo wanasumbuka na tatizo hili. Mizimu imeonekana kama tamaduni, kama desturi ambayo ni nzuri. Watu wengi wanasema mizimu ya kwetu iko hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, bila pasipo kujua kwamba mizimu, hakuna kitu hatari kama mizimu. Mizimu ndio chanzo cha matatizo ya watu wengi leo. Mizimu mara zote inataka kuabudiwa kama miungu, inataka kuwa umbrella ya familia, umbrella ya ukoo, inawatenga watu na Mungu. Kwa hiyo inataka iabudiwe yenyewe.
Ndio.
Inapokuwa ipo kwenye ukoo, inataka iabudiwe yenyewe. Kwa hiyo matatizo mengi ya watu leo yanaanzia, kama mtumishi wa Mungu alivyogusa na kufafanua, yanaanzia kwenye chanzo cha mizimu. Mizimu ililetwa na nani? Mizimu mara zote huwa inaletwa na mwanzilishi wa ukoo.
Ndio, ndio.
Huwezi jua wewe leo, wewe unayeonekana leo, muonekano wako, sura yako, tabia zako, kuna sehemu, kuna chanzo, kuna mtu wa kwanza ambaye tabia zake na mienendo yake umefanana naye kabisa 100%, kwa sababu kinasaba kilicho ndani yake katika damu yake ndicho ulichonacho wewe leo.
Amen.
Ni sawa na kusema mizizi ya mti na matawi.
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Huwezi ukapata tawi, tunda la kwenye tawi pasipo kwanza kuwa na mzizi pale chini. Sasa baba, leo kuna watu wengi wanasema, unasikia mtu anasema huu ugonjwa ni kama wa babu yake. Babu yake naye alikuwa anapenda wanawake hivi kama anavyopenda huyu kijana, unamwona, tumwache huyu. Kwa hawajui kama ni tatizo ambalo ni kubwa mno. Na mara zote matatizo haya ya kulisi yanayoanzia kwenye mizimu ni matatizo ambayo hayaondoki kwa namna nyingine pasipo nguvu ya kiroho, pasipo madhabahu yenye ufunuo wa vyanzo vya matatizo yanayohusiana na mizimu, matatizo ya kulisi yanayohusiana na mizimu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninachopenda kusema, wakati fulani baba, wakati unatutuma tunakuja kuhudumia watu, mara ya kwanza kabisa tunaanzisha huduma yetu ya ukombozi wa Kristo hapa Maswa. Kuna ndugu mmoja kaja, tukawa tunamhudumia yeye na mke wake, anaitwa Jafet. Yule ndugu nakumbuka amehamia, yuko Kagera sasa hivi.
Ndio.
Wakati tunaomba, ikalipuka roho ya babu ya yule binti. Binti roho inasema kwamba huyu hawezi kuolewa na huyu mwanaume. Babu yake aliwahi, bibi yake aliwahi kuolewa na wanaume 15. Yaani kaolewa kaachika, kaolewa kaachika, kaolewa kaachika.
Wanaume 15.
15. Unaweza kaona.
15.
Na kweli ulikuwa ukiangalia picha halisi ya ile ndoa, ilikuwa ni kila siku lazima upigiwe simu, ukae usuluhishe.
Ndio.
Mwingine mara anakuja analia kwenye ibada, ukae naye kwanza kidogo pembeni, uongee naye kidogo, ndipo akae vizuri, akakae kwenye ibada. Kwa hiyo unaweza kaona baba, tunayoyasema hapa yanadhihirika na yapo watu wengi leo wanateseka. Kuna mwingine anateseka, anasema kwamba ninajitahidi niache, labda ana tabia ya kupenda sana mambo ya uzinzi, niache kabisa ili mbona najitahidi niache, lakini unakuta anapata shida sana. Yeye anadhani ni tatizo ambalo labda ameiga kwa mtu mwingine, kumbe ni tatizo ambalo lina misingi, lina chanzo kwenye ukoo. Kwa hiyo ili kuondokana na tatizo hilo si rahisi kama watu wanavyodhani. Kwa hiyo inahitaji nguvu ya Mungu. Leo tunaongea mahali hapa, nadhani ni wakati sahihi. Kuna mwingine anatabika, kuna ugonjwa fulani unakuja wakati fulani unapotea. Wengi leo wanatabika na hasima. Anasema babu yake alikuwa anaugua hasima, na yeye anaugua hasima. Babu yake alikuwa ana mgonjwa wa macho, na yeye huyo kama babu yake. Watu wanaona kawaida tu, wanasema kama babu yake tu.
Hata babu yake alikuwaga hivi.
Hata babu yake alikuwa hivi. Tena jina lake ni la babu.
Pressure.
Jina lake alichukua jina la matatizo amechukua. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yapo na yanasumbua watu wengi leo. Wamehangaika kwa waganga, wanahangaika kila mahali. Matatizo haya si matatizo ya kawaida. Si Matatizo ambayo mwanadamu amekurushia ni matatizo ambayo yana msingi kwenu, yana asili kwenu, yanakujua vizuri. Ni sawasawa na nyoka unayeishi naye ndani, anakujua anaingia saa ngapi.
Anakujua masaa unayoingia na masaa unayotoka.
Unaotoka.
Yes.
Amen.
Ukiingia anajificha, ukitoka anajitawala.
Yeah, na tatizo liko hivi.
Anajitawala. Amen, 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 amen.
Sasa kuna jambo ambalo tunamalizia hapa kulielezea kidogo. Hivi hii kitu mimi inanisumbua sana. Umegusia kuhusu habari ya kuolewa na kuachika. Hapa ndo kuna shida kubwa mno.
Kabisa.
Kuna kabila ambazo kuoa wanawake wengi ni kawaida.
Kawaida kabisa.
Sasa huyu mtu akijitahidi kuwa mwanamke mmoja ni ngumu. Ni ngumu. Na hili tatizo kanda ya ziwa lina nguvu sana. Lina nguvu sana.
Sana sana sana.
Ndio maana unakuta wanaolewa na kuachika, wanaolewa na kuachika. Na nikaja ugundua kwamba si kana kwamba mtu anataka kuachika, isipokuwa kuna roho inamsukuma kuachika. Inamsukuma kuachika.
Yes.
Kumbe ni ibilisi ambaye yeye amejificha hapo kwa staili hiyo. Na matatizo haya ni mengi mno. Wamama wengi wanateseka kwenye ndoa.
Sana sana sana.
Kama akiwa na aibu aibu, labda ni kiongozi mkubwa na aibu aibu, basi anaamua sasa kuwa na mahawara kama Suleiman 300.
Yes.
Mahawara 300 anakuwa nao, lakini mwanamke anasema nina mwanamke mmoja, lakini ana wanawake wa nje mia ngapi?
300.
300. Kwani kwa sababu ni babu yake alikuwa hivyo.
Ndio.
Naona muda unatutupa mkono kidogo. Ningependa kabla tujaanza maombi tuwape nafasi wasikilizaji wetu wanaotusikiliza sasa, tuwape namba ya simu watupigie. Airtel ipo ya Airtel, kama ipo basi itajwe. Naam, piga simu, piga simu yako, tunakusikiliza tukusaidie. Haya, Airtel,
Airtel ni 06 0688 95 29 alafu 87. Narudia tena 06 88 95 29 87.
nadhani hizo zinaweza zikatosha kabisa hizo namba. Wakati huo tukiendelea kusawazisha mambo. Umetusikia vya kutosha. Ninaomba upige simu, usitume message. Piga simu tukuombee. Piga simu, eleza matatizo yako tukuombee. Najua matatizo ni mengi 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 mengi, matatizo ya kurithi kama tulivyoeleza, na ni sehemu tu ya matatizo. Wengi wanataabika sana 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 kwa habari ya utasa, kwa habari ya ulevi, kwa habari ya uzinzi, magonjwa ya kurithi aina tofauti tofauti tumetaja. Waweza kupiga simu. Halo
Halo?
Habari kamanda.
Nzuri nzuri, tunaongea na nani?
Naongea na Simiyu.
Unaongea na
Simiyu.
Simiyu.
Simiyu kutoka wapi?
Toka mkoa wa Simiyu.
Kutoka mkoa wa Simiyu. Ndiyo, Simiyu ni kubwa.
Wilaya ya Itilima.
Itilima. Ndiyo, changamoto unayopitia ni ipi?
Mimi tatizo nilionayo
Ndiyo.
kama kupata mwali unapata mwali hapo.
Yaani likupata mwali alafu mnaachana. Sijakuelewa vizuri.
Kwamba
Ndiyo.
unaweza ukafanya biashara ukakusanya hela,
Ndiyo.
alafu baadaye unashtukia tu hela.
Unashtukia tu hela zimeisha. Ndiyo. Karibu baba.
Sasa hiyo nadhani ni roho ya kupata na kupoteza. Na lazima kama tulivyosema, historia ina tabia kujirudia. Lazima uwe na historia nzuri kuhusu habari ya babu zako, baba zako. Waliwahi kupata wakakaa kileleni na fedha, ama ndio we unaanza? Kama waliwahi kupata na zikapotea, ndio hiyo tunasema roho za mizimu, roho za kurithi. Halo?
Sasa unikumbuke mchungaji,
Na?
unikumbuke kwa kwenye maombi kwa hilo.
Haya. Haya, acha kuombe kiongozi.
Basi tukuombee. Tukuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu, tunaruhusu neema yako, tunaruhusu nguvu yako iingie kwa ndugu Simiyu, ikapambane na kila roho zote za kurithi. Hiyo mizimu inayopambana na uchumi wake, hiyo mizimu iliyoshikilia uchumi wake, inayopambana kuangusha uchumi, hiyo mizimu Tunaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ife kuanzia sasa, imwachie kwa jina la Yesu Kristo. Nye mizimu, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Huo maskini wa kulisi tunauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Yesu alifanyika maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Kuna simu nyingine imeingia? Bado? Okay. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu anasema kwamba anapambana na, kuna simu. Pokea simu hiyo. Halo?
Halo?
Amekata. Haya, mwingine huyu hapa.
Halo? Ndio tunaongea na nani? Tunaomba uongeze sauti.
Ongea na Leokadia Dickson.
Ndio, unakaa wapi? Uko Maswa hapa hapa.
Shida yako ni ipi? Na
Naumwa mgongo.
unaumwa mgongo kwa muda gani?
Miaka 3 imepita.
Umesha tafuta msaada sehemu tofauti tofauti, imekuwa shida. Sawa. Yaweza kuwa ni matatizo ya kurithi kama haya tunayosema. Unaweza kukuta bibi yake alikuwa na tatizo kama hilo na sasa na yeye limemfuata.
Amen. Limemvaa.
Na kama anaumwa mgongo, nadhani hata kuzaa ni shida na hata kufanya kazi ngumu ni shida.
Yes.
Kiongozi, hebu muombe alafu muelekeze kuja kanisani. Kwa kuwa yuko Maswa.
Ndio dada. Naomba ushike redio yako hapo ulipo. Halo. Shika redio yako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kuanzia sasa ninatuma moto wa uzima juu ya udada. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikamweke huru kuanzia sasa. Ninaachilia moto wa uzima ukaweke uzima kwenye mgongo wake kuanzia sasa.
Yes.
Hayo mapepo aliyorithi yanayotembea kwenye ukoo, hayo mapepo yanayotembea yanamtesa, yameweka mzigo, yamegeuka kama mawe kwenye mwili wake.
Yes.
Kuanzia sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ikakuweke huru kwa jina la Yesu Kristo hai. Uzima uanze kuingia kuanzia sasa. Neema ya damu ya Kristo iingie ndani yako na ikuweke huru katika jina la Yesu Kristo hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna simu nyingine inaingia. Halo?
Kuna simu nyingine?
Kwa hiyo unaweza ukaona imeingia. Kuna simu nyingine ambazo unaanza kuzisikiliza sasa. Kuna watu wengine ambao wana matatizo ya kurithi, mfano kuumwa migongo, kama nilivyosema kushuka mgongo na mambo mengine. Kuna simu nyingine tena. Halo?
Halo? Tunaomba punguza sauti ya redio yako.
Mwambie apunguze.
Ndio, tunaongea na nani?
Naongea na Veronica.
Veronica kutoka wapi?
Niko Itilima.
Uko Itilima. Ndio Veronica, changamoto yako ni ipi unaopitia?
Changamoto yangu mimi ni mgongo unanisumbua.
Mgongo kwa muda gani?
Kwa muda gani?
Yaani ni muda mrefu sana tangu niko binti. Yaani nikikaa hivi kuna kitu kinachoma kama vile kisu kikali, yaani kinachoma kinakaa kama vile ni mti, yaani limewekwa hivi.
Nimewekwa kwenye mgongo. Mungu wa mbingu atakufungua sasa. Kama kuna roho za mizimu, ni roho za kurithi zinakufuatilia, ama ni uchawi wa kurithi unakufuatilia, basi tunaruhusu nguvu ya kuponywa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu ushuke hapo Itilima, ushuke kwenye kitanda utakacholalia, basi iwe ni uponyaji wako.
Yes.
Kitanda chako kifanyike kuwa uponyaji.
Yes.
Utakapolala, utakapokuja kuamka, hutajua maumivu yamepotelea wapi. Na tuma malaika wa uponyaji kuanzia leo. Mungu anasema ni Mungu mponyaji.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, hizo roho za kurithi na ziamuru zikuachie mara moja katika jina la Yesu. Amen.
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 Basi tayari umeshapokea, mshukuru Mungu. Pia tunakukaribisha kwenye kanisa letu Majaida, Bariadi Majaida. Karibu sana, tukufundishe na tukuombee.
Na tukuombee zaidi. Kuna simu nyingine.
Amen. Barikiwe. Amina.
Amen.
Simu nyingine.
Haya. Unaweza ukaona kwamba watu matatizo wanayo mengi sana. Tunaona kwamba Ibrahim alikuwa tasa, maana yake tafsiri yake. Lakini Biblia inaonyesha kwamba mke wake, Biblia inasema alikuwa tasa.
Amen.
Lakini swali tunajiuliza, kwa nini Isaka naye alichelewa kuzaa, kupata mtoto? Okay, kuna simu imeingia.
Halo? Halo, ndio tunaongea na nani?
Naongea na Eunice Andrea.
Yunsi Andulea kutoka wapi? Ndio, kutoka Simiyu.
Sehemu gani Simiyu?
Ikililo.
Kishiu.
Eh?
Kishiu.
Ah, okay. Ndiyo, una changamoto ipi?
Ninaumwa.
Unaumwa? Unaumwa nini?
Shingo.
Shingo. Kwa muda gani?
Nina miaka kama 9.
Ah, hilo ni tatizo. Mungu akuponye kuanzia leo. Umejaribu kutafuta msaada sehemu nyingine tofauti tofauti kuweza kusaidiwa? Kwa hiyo unahitaji Mungu. Basi wacha washika redio yako watumishi wakuombee. Karibu kiongozi.
Haya, uko tayari? Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunapeleka nguvu yako kuanzia muda huu kwa huyu dada. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie kwenye shingo yake.
Ndio.
Huo mzigo, huyo bibi, hilo gonjwa la kulisi, hilo pepo la mzimu linalokaa kwenye shingo yake, tunalipelekea moto.
Yes.
Hilo pepo liwake moto, jina la Yesu Kristo. Wewe pepo, waka moto, ng'oka kwenye shingo yake, toka kwenye shingo yake, toka, toka kwa jina la Yesu. Tunakuamuru toke, mwachie, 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 mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, awe huru.
Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amina. Kuna simu nyingine inaingia hapa alipo mama huyo, shingo lake akija kuamka asubuhi itakuwa imekaa vizuri. Na naam. Haleluya. Tunaweza tukaendelea kidogo. Unaweza ukaona kwamba watu wana matatizo mbalimbali, lakini mengi yao ni matatizo ya kurithi. Wengi wana matatizo ya kurithi. Tumeona Ibrahim, tunasema Ibrahim alioa mwanamke, lakini Biblia inasema alikuwa tasa. Ndio? Simu zinaingia sasa, ni nyingi kweli. Pokea hiyo.
Halo? Ndio tunaongea na nani?
John kutoka Kishapu.
Deusi?
John kutoka Kishapu.
Ndio, kutoka Kishapu.
Shinyanga.
Ndio, changamoto yako ni ipi?
Mimi sana sana yaani mafanikio, yaani katika ninachokifanya
Upati kile unachokifanya, unatumia nguvu nyingi lakini matokeo ni kidogo.
yaani ninapofanya kazi, yaani nafanya kazi, yaani nguvu nyingi, lakini mafanikio yaani
Unaona Biblia inasema utajenga nyumba watalala wengine.
Ingine ndio tunavyosema, hayo ndo matatizo ya kulisi, ndo anasumbua watu. Unapoona unapambana sana kufanikiwa, yani unapambana sana ufanikiwe lakini ufanikiwi, ujue kuna kitu kinazuia usifanikiwe.
Lazima utafute suluhu.
Lazima utafute suluhu, lazima utafute kujua nini kinazuia. Basi tunakukaribisha kwenye kanisa letu, njoo Bariadi mjini.
Kwa sababu swala la uchumi ni nyeti. Swala la uchumi ni nyeti. Funga safari, njoo ukutane na mtumishi wa Mungu mwenye nguvu, akuwekee mikono na akuombee ujue chanzo cha tatizo, uanze kupambana nacho na uchumi wako utakaa vizuri. Lakini leo anakuombea viongozi. Karibu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kuanzia sasa tunaruhusu moto wa Roho Mtakatifu uanze kutembea mahali alipo huyu ndugu. Kuanzia sasa tunaamuru kila kamba na kila mizimu, kila roho za kurisi umasikini, kulisi kutoongezeka, roho ya jangwa iliyomfunga huyu ndugu, roho ya uchakavu wa uchumi, tunaipiga kwa jina la Yesu. Hebu achia mikono yake haraka, achia nafsi yake haraka, hiyo nafsi ya umasikini aliyoirisi, nafsi ya utasa wa umasikini, hiyo roho ya utasa ya kutoongezeka, tunaipiga kwa damu ya Yesu. Hebu achia haraka, achia haraka, achia haraka huyu ndugu, hawe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo hai. Be free in Jesus name.
Yes, tunaamuru fedha kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, fedha imfuate huyo ndugu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kuna na simu nyingine inaingia.
Amen. Hello? Hello?
Unaongea na Kilala.
Ndio.
Naam, unaitwa nani?
Kilala kutoka wapi?
Maswa Simiyu.
Maswa Simiyu. Ndio, changamoto yako ni ipi Kilala?
Naomba uniombee.
Ndio, changamoto yako ni ipi? Changamoto inayokusumbua ni nini? Tatizo.
Sasa kinachonisumbua ni tumbo.
Ndio, kwa muda gani tumbo hilo limekusumbua?
Ndio, ngoja tukupe sasa kiongozi wetu hapa, mchungaji wa kanisa letu la Maswa atakupa, akupe afu
Akuombea alafu pia akuelekeze mahali mtakapokutana apate kukusaidia zaidi.
mtakapokutana ili akusaidie.
Amina. Ndugu yetu Clara, ninaomba sasa pale ulipo, hebu gusa tumbo lako, shika tumbo lako, waweza mkono mmoja ukagusa redio yako. Hapo ulipo tupo, nguvu ya Mungu iko hapo. Sauti inavyotembea kuna nguvu ya Mungu inatembea hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaachilia nguvu yako ya uponyaji kuanzia sasa. Tazama, tumbo la huyu ndugu ni kazi ya mikono yako. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu kaweke huru tumbo lake kuanzia sasa. Kila mapando aliyopanda humo tumboni, kila uchawi aliyomlisha, tunaung'oa kwa jina la Yesu.
Yes. Tunautupa nje.
Toka nje haraka. Weke huru kijana, hawe huru kuanzia sasa.
Tunautupa nje.
Tunavunja kila agano la mateso, magonjwa, kama ni pando lilipandwa na mtu, kama ni maneno yalitamkwa ili ugue, kuanzia sasa uwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai.
Amen.
Amen.
Imekuwa jirara na Mungu akuponye upate kuwa huru ili umtumikie. Ndio. Kwa Maswa sijui anaishi maeneo gani, lakini Maswa tuna kanisa letu. Kama unaenda mnadani, kuna sehemu inaitwa Bari, kuna sehemu inaitwa Afrika Sana, wameweka ofisi za CAF.
Afrika sana. Yeah. Pale nje, lakini sisi tuko pale ndani.
Kwa ndani tuko ukumbini mle ndani.
Yeah.
Karibu. Ndio. Kwa hiyo tumeona kwamba Ibrahimu, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa mke wake alikuwa tasa, Sara.
Ndio.
Sara akazaa mtoto mmoja anaitwa Isaka. Isaka naye alipoa mwanamke, naye mwanamke Biblia inasema akawa nani? Tasa. Kwa tunaanza kujifunza, je, aliyekuwa tasa alikuwa ni Sara ama ilikuwa Ibrahimu? Okay, kuna simu imeingia. Karibu.
Halo? Ndio, tunaongea na nani?
Punguza redio yako, punguza redio yako kidogo. Punguza redio yako samani. Naam, unaitwa nani? Sikilize.
Ehe, ndio, nani umesema? Ndio Magina. Ndio, changamoto inayokutesa ni nini Magina? Sigara umejitahidi kuacha imeshindikana. Ndo hayo tunayoongelea, matatizo ya kulisi. Hiyo kitu sio yako, hiyo tabia sio yako, umelisi, imetoka sehemu fulani na msingi wake kwenye ukoo wako. Ndio maana unaona sasa inakuwa sugu kukuachia. Na hilo tuseme ni pepo la mzimu ndio linalokutesa. Kwa hiyo uko wapi Magina? Upo
Isanga ya Bariadi. Sasa huko karibu kuna kanisa kabisa, si uje kanisani kabisa pale na upate kuhudumiwa kwa wepesi.
uje kanisani ufundisho, upewe mafundisho, afu uonane na mtumishi wa Mungu akuombee, afu hilo tatizo litakuachia.
Ni sawa, ndio tunakuombea, lakini tutakupa maelekezo. Haya. Karibu.
Haya, sasa shika redio yako, alafu mkono mmoja ushike kifua chako tukuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu wa kuteketeza hiyo mizimu inayomtesa Magina, hiyo mizimu inayomtumikisha kwenye sigara, uvutaji wa sigara, hiyo mizimu tunailipua kwa moto jina la Yesu Kristo. Hiyo mizimu imwachie kutoka sasa, imwachie kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mzimu, achia maisha yake, achia maisha yake. Wewe pepo, wewe pepo unayemtumikisha, tunakuamuru kwa jina la Yesu umtoke, umtoke.
Yes. Yes. Yes.
Tunakung'oa kwenye kifua chake, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, kila pano ambalo Japani na Baba wa mbinguni ling'olewe.
Hilo
Tunang'oa kiu ya kuvuta sigara.
Yes.
Tunaing'oa hiyo kiu, hiyo shauku toka nje. Hiyo shauku ikuachie mara moja. Kuanzia sasa hamu ya sigara ipotee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Majina.
amen.
Amen.
Amen, amen.
Ubarikiwe sana. Karibu kanisani kwetu kwa msaada zaidi. Amen.
Amen. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia sasa, je, aliyekuwa tasa alikuwa ni Sara ama alikuwa Ibrahim? Kwa sababu tunajaribu kutafuta. Ibrahim akawa mwanamke. Biblia inasema Sara alikuwa tasa, si ndio?
Amen.
Lakini Sara akazaa mtoto mmoja anaitwa Isaka. Isaka akawa mwanamke na mke wake akawa tasa. Swali langu najiuliza, aliyekuwa tasa alikuwa ni Sara ama Ibrahim?
Yes.
Mchungaji, unasemaje? Okay, kuna simu imeingia. Wakati huo limaki afu utatupa mafafanuzi wake.
Hello. Nani? Deusi Paulo.
Punguza redio yako, punguza sauti ya redio yako.
Ndio ndugu Deusi, unaishi wapi?
Naishi Sarunda.
Upo Sarunda?
Hii Sarunda iko Bariadi, eh?
Bariadi, ndio.
Ehe.
Ndio, changamoto yako ni ipi inayokutesa ndugu Deusi?
Tatizo langu linalonitesa, nasumbuliwa na
Mizimu.
Jino. Ndio. Ndio yale yale ambayo tunayaongea ni matatizo ya kulisi.
Unakuta baba aling'oka meno, baba akang'oka na we hayo yanaanza. Mwisho wa siku unajikuta umekuwa kibogoyo. Na kuna mtu mwingine anakufa akiwa na meno yote 32. Unaweza ukaona ile kitu hiyo.
Amen. Ndio ndugu Deusi, wewe upo karibu na huduma hii. Kwa hiyo nikuombe kesho asubuhi kimbia mara moja hapo kanisani kwetu Majaida. Uliza tu kanisa la Ukombozi Majaida, nadhani utafika kabisa.
Naam, muombe.
Basi tukuombee. Baba, katika jina la Yesu tunaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uponyaji ingie kwenye hilo jino linalouma katika jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yaanze kupotea. Hayo maumivu yaanze kupotea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ipambane na huo mzimu unaosababisha maumivu, unaoleta magonjwa ya meno kwa jina la Yesu Kristo. Hilo pepo ndio kamata meno yake ling'oke kwa jina la Yesu Kristo. Ling'oke, limwachie kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yang'oke na yapotee kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu wake, hayo mapepo yamwachie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Biblia ni kama nilivyosema kwamba ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 21, Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Sasa swali langu najiuliza au nawauliza ndugu zangu wapendwa mnaosoma Biblia, je, aliyekuwa tasa alikuwa ni Sara ama Ibrahim? Kwa sababu tunatafuta chanzo.
Yes.
Nani?
Yaani baba, ni swali ambalo kidogo linatupa changamoto, ikanifanya nirejee kidogo kwenye Biblia, kusoma kitabu kile cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa 44.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Biblia inazungumza kwa habari ya mama ya mtu alivyo ndivyo.
Ndivyo.
Anasema Biblia inasema kwamba kama vile mama ya mtu alivyo ndivyo na binti yake alivyo.
Ndio.
Sasa kwa habari ya baba kidogo tunapata shida, lakini kinachoonekana hapo baba ndo huwa anabeba vinasaba, baba ndo anakuwa na nguvu sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu unaweza kaona Biblia inamtaja Sara, ni kweli.
Kwa sababu Sara anahifadhi kiumbe ambacho kinatoka kwa nani? Kwa baba, kwa Ibrahimu.
Baba. Yes.
Kwa hiyo kwa sababu hakujaliwa kuzalisha, yani kuzaa, akahesabiwa kuwa tasa.
Yes. Yes.
Lakini tunaanza kuona kumbe ukifuatilia vizuri utaona kwamba Ibrahimu ataji kuwa kwamba alikuwa ni, sijui mwanaume anaitwaje? Mwanaume kama azalisha anaitwaje?
Tunapata.
Mgumba ama anaitwa nani? Kwa nini mwanamke anaitwa tasa? Mwanaume anaitwa mgumba? Sijui vizuri Kiswahili vizuri, nadhani wanaofahamu Kiswahili wanaweza wakafasiri vizuri. Kwa hiyo unaweza kaona kwa nini mama alichelewa kuzaa, akazaa mtoto wake wa kiume, akaoa mwanamke. Maana yake kulikuwa na connection kwamba aende kuwa mwanamke ambaye hazai.
Yes.
Unaweza ukapata picha kwamba si connection, maana yake mwenye tatizo alikuwa ni mwanaume.
Yes.
Na ndio maana aliingia uchungu, kwa sababu ukisoma Biblia vizuri, na mke wake anamwambia kama utanipa wana nitajiua. Maana yake mwanamke alijua kabisa kwamba mume wake ndio mwenye tatizo. Ndio maana anasema kama hutanipa wana nitajiua. Ukienda kusoma hapo chini anaeleza sura ya 25 mstari wa ule niliosoma pale, mstari wa 25, sura ya 25 pale mstari wa 21 na kuendelea pale, anamwambia Isaka kama huku nyuma anamwambia kama hautanipa wana nitajiua. Kwa nini alimwambia hivyo? Maana yake mwanamke alijua asili ya kina Isaka awazai.
Yes.
Sasa kuna wanawake wengi wanalaumiwa na waume zao ama na familia za wanaume kwamba huyu mwanamke hazai. Wanaume wanateseka, wanawake wanateseka mno, wananyanyaswa mno. Wanasema unajua huyu mwanamke hazai. Ukisema ukweli, wanaume wengi ni wana shida sana za mambo ya uzazi.
Wana shida mno. Leo ndio nataka niwasaidie wamama. Wamama ndugu zangu, mnalaumiwa bure. Mngejua hii huduma mungeitafuta iwasaidieni. Kwa sababu unaweza ukaombewa wewe tatizo ni na mume wako, lakini ukapata mtoto.
Yes.
Lakini wamama wengi wanaumizwa na waume zao wakidai kwamba wanawake huyu mwanamke azai, lakini ukweli kwamba mwanaume ndio mwenye shida kubwa. Asilimia kubwa wanaume wana magonjwa ambayo ni ajabu sana kuhusu habari ya uzazi. Sasa unaweza ukaona hapa alikuwa analaumiwa, alikuwa analaumiwa tasa, analaumiwa Sara kwamba ni tasa. Tunaona mke wake na Isaka analaumiwa kwamba afanye nini? Azae. Lakini mwanamke alishtuka, anamwambia a, usiponipa wana najua. Biblia inasema Isaka akaomba kwa ajili ya mkewe, wakapata watoto mapacha. Akamzaa Yakobo, akamzaa Esau na Yakobo. Na Yakobo naye mkewe akamuoa, akawa tasa. Yule aliyempenda wa kwanza akachelewa, ambaye alimpenda mwenyewe kumuoa hakuzaa. Yule ambaye alimuoa kwa sababu ya shinikizo akazaa. Unaweza ukaona kwamba aliyekuwa anatembea na roho ya utasa alikuwa ni Ibrahimu chanzo. Sijui kama napata picha vizuri. Kwa nataka niwaonyeshe watu wengi wafahamu kwamba Biblia hii inaonyesha watu wengi wana matatizo ya kurithi.
Ndio kabisa.
Watu wana matatizo ya kurithi na wanaona ni kawaida. Wanaona ni kawaida. Wanaona ni kawaida. Lakini nataka nikwambie kama hutapata mahali popote ambako kuna nguvu ya Mungu ya kutoka kwenye matatizo, utapata shida mno. Utapata shida mno. Kwa hiyo mimi niruhusu viongozi tufanye summary na tuwaombe. Naam, imebaki dakika chache sana.
Amen.
Summary tuanzie kwa kiongozi hapa Mwalimu Jacob. Summary dakika moja.
Ndiyo, mimi nipende kwa
Bariki na ukuinua kila mmoja ambaye tumemwekea mikono na kumuombea katika ulimwengu wa roho akapate kuponywa. Na zaidi ya yote, wale wote ambao wametusikiliza, ninaamini Roho Mtakatifu ameingia ndani yao kwa ajili ya kusababisha baraka tele. Tunaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Tutakutana siku ya Jumamosi saa 2 kamili wiki ijayo.